Awali ya yote kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tuko salama toka ligi ilisimama mpaka sasa tupo vizuri, kwa maana hakuna tatizo lolote ambalo linaweza kuwa lilitokea labda likasababisha hatutakuwa kwenye mchezo mzuri. So tukizungumzia kuhusu maandalizi kiujumla, tumejiandaa vizuri, tuko nyumbani, lengo kubwa ni point, lakini kikubwa zaidi tunaheshimu ambaye tunakutana naye. Dodoma ni timu nzuri, ina players wazuri, bench wako vizuri, so ni sisi staff pamoja na player kujua tahadhari ni nini, nini ambacho tufanye, basi inabaki ni plani na siri ambacho sisi nini ambacho tutakifanya siku ya kesho. Lakini kwa mashabiki tuwaombe kama jinsi waliweza kujitokeza kwa mchezo ambao ulipita, japo hatukufanya vizuri, naamini tumerekebisha pale ambapo tulipokosea ili tuweze kupata 3 points. Kwa wenzetu wamemaliza kucheza mchezo wa FA, naamini kabisa ni mchezo ambao ulikuwa tofauti na hichi ambacho tunakifanya sasa. Sasa ni kutafuta point, ile ilikuwa ni knockout, na wao bahati mbaya wameteleza. Kwa hiyo naamini kabisa wameona wapi walikosea, kwa hiyo watakuja kwa kujua kwamba wanakuja kucheza kwenye ligi sasa na kuweza kutafuta point. Kinafasi hatuko kwenye nafasi nzuri kama KMC. Sasa kikubwa na nini ambacho tufanye, tunatakiwa tufanye tutoke pale, kwa maana tunaanza na mchezo ambao tuko nao mbele sasa, tuweze kupata point 3 ili tuweze kufikia malengo. It's not easy kupata point 3, kwa maana ndio maana tunafanya preparation ya kujua wapi ambacho tunaweza tukatumika kwa uzuri wa Dodoma, tuwe na tahadhari napo, na wapi ambapo tunaweza tukatumika kwa madhaifu yao tukaweza tukayatumia. Lakini hiyo inabaki ni siri kati ya staff na sisi wachezaji. Kiujumla tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe salama siku ya huo mchezo, ili tuweze kufanya kile ambacho tunapaswa kufanya kama KMC.
Ya, kiufundi mchezo wa KMC dhidi ya Dodoma Jiji ni mchezo wa aina gani?
So ni mchezo mgumu na ni mzuri kwa maana Dodoma nafasi yaliyopo, just labda sisi tukiwin tunaweza tukafika kwenye nafasi yaliyopo yeye, lakini kama yeye akiwin na maana ataendelea kuwa juu yetu zaidi. Kiufundi naamini kabisa kila mmoja atatumika kwa kile ambacho walijiandaa, lakini narudi tena kusema Dodoma iko vizuri na wachezaji wazuri, so tuko na tahadhari zote kujua jinsi gani tuweze kutumika kwa mchezo wa kesho. In preparation, technical, tactical, unaona kabisa Dodoma wako vizuri kila sehemu hizo, na vitu vingine inabaki ni plan, jinsi gani tunaweza tukafanya. Tukirudi kwetu the same, tactical, technical tuko vizuri, jinsi gani ya kutumika inabaki ni muda muafaka wa muda ule, lakini kikubwa tunaheshimu opponent ambaye tunakutana naye na lazima tuwe na hicho kwamba ni wazuri na tujue kwamba wanaweza kupata matokeo popote. Kwa ligi ya sasa ilivyo, haiwezi kusema kuwa uko nyumbani so mnaweza ukawa na 100% ya kuchukua 3 points. Hapana, wanaweza kuja vizuri na plan wakapata matokeo, lakini kikubwa ni kuwa na tahadhari na kujua nini ambacho wanatakiwa kufanya walimu pamoja na wachezaji.
Kuna wachezaji wote wanatarajia kuwakosa kesho?
No, kwa taarifa ya dokta mpaka sasa mazoezi ya mwisho tulifanya, hatuna taarifa ambayo labda kuna mtu tunaweza tukamkosa. Tofauti ni mchezaji mmoja tu, Mugiraneza ambaye aliumia kwenye mechi ya FA. Huyo ndo hata kuwa mpaka sasa naamini ameanza mazoezi kidogo kidogo, kwa hiyo hata kuwepo kwenye maandalizi haya ya mchezo ambao upo sasa. Lakini kwa wachezaji wengine wote tuliosalia, kwa maana tulicheza mchezo wa biashara, wote tuko kwenye hali nzuri, hakuna mchezaji ambaye tunaweza tukammiss. So labda mchezaji ambaye alikuwa hayupo kwenye FA kwa maana ya 3 card yellow, maana labda mchezo wa biashara hakuwepo kwa kadi hizo, kwa sasa anaruhusiwa kuwepo. Kwa hiyo kwa minajili hiyo tutakuwa wote, tuombe Mungu tuwe salama ili tuweze kufanya kazi ambayo ipo mbele yetu.
Ya, Mwalimu Shija, wanahabari wanasubiri kusikia kutoka kwako namna ambavyo Dodoma Jiji imejiandaa kwenda kuwavaa KMC kwenye mchezo namba 116 wa Ligi Kuu ya NBC utakaochezwa kwenye uwanja wa Azam Complex hapo kesho. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza napenda kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi kuendelea kuishi hapa duniani. Halafu cha pili napenda kutoa shukurani kwenu kwa makaribisho mazuri. Cha tatu, twende moja kwa moja kwenye mchezo wa kwetu dhidi ya KMC. Kesho tuna mechi na KMC ya ligi. Tumetoka kucheza mechi ya FA kama mwalimu alivyozungumza hapa. Tumepoteza sababu strategy ya kwetu sio sana kwenye FA. Tufocus zaidi kwenye ligi ambayo ni very tough mwaka huu. Ligi ni ngumu sana. Kuelekea mchezo wetu, maandalizi ni mazuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji hatutakuwa nao kwenye mchezo wa kesho. Mfano captain wa kwetu Mbwana Hamisi Kibacha atakuwepo sababu ana suspension ya kadi nyekundu alipata Mwanza. Tuna Isa Abushe majeruhi, Steven Mganga na majeruhi pamoja na Cleophas Mkandala na kadi tatu za njano. Kwa hiyo adeserve kucheza kesho. Maandalizi kama timu, sisi kama technical bench pamoja na wachezaji yameenda vizuri. Leo tumetrain mapema kabisa Azam Complex kwa ajili ya maandalizi ya mchezo hapo kesho jioni. Tunaamini mchezo utakuwa ni mgumu kutokana na nafasi ambazo timu zote mbili zipo. Sisi tuko juu, tuna pointi 17, wenzetu wana pointi 16. Maana yake yeyote kati yetu atakayeshinda atazidi kusogea juu. Na bahati nzuri au mbaya ya ligi hii ni kwamba gap la point yalipo kubwa, labda wale walioko juu, lakini wengine wote gap la point sio kubwa sana. Maana yake ukipata nafasi ya kushinda unasogea. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuhakikisha kesho tunapata matokeo. Ikishindikana basi Mungu akuamua vile.
Tunakwenda kushuhudia mchezo kwenye moja ya viwanja bora kabisa hapa nchini.
Sawa sawa, kweli.
Washabiki wapenzi wa ligi kuu ya NBC ambao mara zote wamekuwa wakitarajia ama wakihitaji kuona burudani ya mpira wenyewe, watarajie kuona kitu gani kesho?
Naam. Nimemsikia mwalimu anazungumza hapa kuhusiana na timu zote mbili. Kwanza napenda kumpongeza na benchi la kwao vile vile kwamba wanafanya assessment nzuri ya timu zote mbili. Kiufundi hata timu yao iko vizuri, ina wachezaji wengi wazoefu na wachezaji wao wengi wamepata kutoka kwenye vilabu ambavyo viko juu kidogo. Kwa hiyo kuna kitu fulani tofauti ambacho wanaweza kuwa nacho. Lakini in technical wise kwa player wa kwetu tuna train according to strengths and weakness of opposition, kwamba mpinzani ana nguvu kiasi gani na mapungufu yake yako vipi, ili tuweze kupambana naye. Na kiamini kabisa kwamba mchezo wa kesho kiufundi utakuwa mzuri, sababu timu zote kwanza zinapenda kucheza. Kwa hiyo passing as a part of technique itakuwa nzuri, na technical kwa individual iko vizuri. Wana wachezaji wazuri mmoja mmoja na sisi tunao wazuri mmoja mmoja. Maana yake kuna kitu cha as a team kitaonekana na kuna kitu cha mmoja mmoja kitaonekana ambacho ndio cha kiufundi zaidi. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri na ushindani.
Watumie salamu wakulima wa zabibu.
Ya saizi most of them wame give up. Sehemu kubwa ya washabiki wa kwetu, wakazi wa Dodoma na wapenzi nchi nzima wanajiuliza kwa nini tunawapotea. Lakini napenda kuhakikishia timu yetu haijapotea. Najua ni kwamba tide always changes, eh? Mawimbi muda wote hayasukumi tu, kuna kipindi yanakata, hali ya hewa inakuwa shwari, tunaendelea. Waendelee kutusupport sababu wakati mgumu ndio inabidi tuwe karibu. Wakati mzuri tunaweza tukaachana kwamba mwache afurahi, lakini sasa hivi tuko kwenye kipindi kigumu. Waendelee kuisupport team hata wakiwa nyumbani, naamini tutafanya vizuri na tutajoin kama siku za nyuma tulivyokuwa.
Asante mwalimu, tumsikize kapteni.
Asante sana. Thank you very much.
Karibu hapa kapteni. Mcha kama mwakilishi wa wachezaji wa Dodoma Jiji, mmetoka kupata matokeo yasiyoridhisha kwenye mchezo wa FA. Ile ni FA na hii ni ligi kuu ya NBC. Bila shaka mmefunika, mmekuja kufunua upya huko. Washabiki wa Dodoma Jiji watarajie kitu gani kwa mchezo huu wa kesho?
Kwanza kabisa nashukuru kwamba tumefika hapa salama, japo kwa mitihani midogo midogo njiani huko, lakini tumefika salama na kwa wakati. Kwanza kabisa napenda kuwaambia mashabiki wa Dodoma Jiji, mechi ya iliyokwisha FA ya Mwanza tumepoteza, ndio imeisha hiyo. Sasa hivi tunaelekeza nguvu zetu katika ligi kuu. Waendelee kutusapoti, wasivunjike moyo. Kama sisi wachezaji bado hatujavunjika moyo, tuna imani tutafanya makubwa zaidi, japo kwamba timu yetu haiko katika wakati mzuri kwa sasa, lakini tunawaomba waendelee kutusupport kama kawaida ili tuweze kufanya vizuri.
Maandalizi kwa upande wenu sasa wachezaji, baada ya walimu kuwa wameshaweka mbinu zao kwenye uwanja wa mazoezi, nyie wachezaji mmejiandaaje na tutarajie kitu gani uwanjani sasa?
Haya. Kwa upande wetu wachezaji tumejiandaa vizuri sana, vizuri sana kiakili na kimwili pia, na imani kesho kwa uwezo wa Mungu tuamke salama ili tupate kupata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Kuna siri ya kambi unataka kuiuza hapa tuisikie?
Siri ya kambi hakuna.
Hakuna. Tunatakia mchezo mwema.
Asante sana.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili. Ua ua. Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S. Kili kili. Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.